Bunge power.
Ah.
Mr. Speaker,
Yes.
nikisimama hapa
Aha.
kwanza, kile nilitaka niombe ni tuheshimu hapa. Tukitaka hii bunge yetu juu tunaonekana na wabunge, tunaonekana na bunge zingine hapa nje. We have to respect our house first, ndio wengine watatu heshimu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mambo na Gideon akienda kwa Ruto, si mwingine akienda kwa Ruto ndio mzuri na mwingine akienda ndio mbaya. We ukiitwa na Ruto uende upewe yako ni mzuri, hapo Ruto ako sawa. Wengine wakienda Gideon aitwe na Ruto, hapo sasa ni mbaya, ati Ruto aachane na Ruto, nani Gideon aachane na Ruto. Hapo tusidanganye tu, sisi ni Wakenya wote. Hata mi nikiitwa nitaenda, huwezi nikataza ati si ati wewe ndio ukienda kula wewe ndio Mkenya. Upande wa kuchukua kura, nimesikia youth wanachukua kura. Sasa hii watu wa kupeana kura wanalala tu, hakuna watu wa kwenda kuchukua kura. Na nasikia ati youth ndio wanachukua kura. Last election nilisikia watu wa kura walisema ati wanataka kuregister almost 6 million. Result vile ilikuja ilikuwa ni 2 million ya youth hao wenye wanasema ati sisi ndio tuko na kura. Hakuna vile utasema ati uko na kura kwa mdomo unataka kutoa Ruto na huna hiyo kura. Si, upande wa election tusijidanganye ati hii ndio kura itatoa president. Hata huyo president mwenye mnatuambia huyo pia ni Mkenya. Kuna jamaa aliniambia ati round hii youth hawatatumia kura, ati watatumia sijui system computer.
TikTok.
Computer.
Okay.
Na hiyo computer unaenda kutumia kwa president ya Zimbabwe ama ya Uganda. Si huyo president pia ni wa Kenya? Na yeye pia anatumia hiyo hiyo kompyuta yako. Na yeye ndiye ameleta hiyo kompyuta kwa shule. Tusidanganye, Ruto alichaguliwa kama president. Kama mnataka kumtoa, ngoja hiyo kura. Na kile kitu itakuwa ni unitangaze, yenye imebaki uniachie. Mkenya, Kenya, sheria ya Kenya, watu wanaenda election, uchaguzi ikifanywa, mwenye ametangazwa anatangazwa. We ukiona kama haujaridhika, go to court. Court ukienda utapata polisi. Wembe ni ule ule tu vile Raila anafanyiwa tu. Ndio vile wengine pia wanafanyiwa. Sasa mambo na one term, tusiimbe one term sana. Tunafanya yule pia, yeye pia anajitayarisha. Wewe jitayarisha tu ukinyamaza. Nimesikia Wakikuyu wanakuwaga tu hawaongeagi sana, kwa debe ndio wanaongea. Raundi hii mnaongea sana. Raundi hii mnaimba one term sana mpaka hata Ruto anajitayarisha, wakiwangoja wanasema saa kujeni na hiyo one term yenu. Ruto alichaguliwa na wananchi. Wacheni afanye kazi kama rais. Nyinyi pia mliwachwa mkafanya kazi, wakati yenu mlikuwa mnaimba lazima term yenu iishe. Mlitolewa 2017 mkapanga number 1, number 2 kwa kompyuta. Raila hakusimama 2017 na akawekwa number 2 by force, na walisimama karibu watu 8. Sasa nyinyi hapa mtapangwa. Tutajipanga number 1 na nyinyi mnawekwa number 2 ama 3 na Kenya inaendelea. Sasa hizo zingine yenye tunasema tunyamaze tu, enda uchukue kura yako, ngoje uende utoe Ruto kwa debe. Wakenya wenye wameshikwa, time yangu bado. Wakenya wenye wameshikwa, si mzuri Mkenya kushikwa, lakini hao wengine wenye wazaliwa wanatuambia ati Wakenya wameshikwa. Wakati yao kuna fishermen walikuwa wanashikwa, Waluhya na Wajaluo walikuwa wanashikwa hapa, wakipewa samaki mbichi wanakula, na walikuwa wanasherehekea wakiwa kwa government. Sasa tusijidanganye ati saa hii uko nje, saa hii ndio unataka kutuambia ati Ruto ashughulikiwe wa Kenya, na nyinyi wakati mlikuwa hapo hamkuwa mnashughulika. Simu achana nayo hiyo.
Copyright bwana.
We as Kenyans, we must be one thing. Lazima tukae pamoja na tuangalie, tuachane na mambo na ukabila.
Hiyo italeta copyright. Please, italeta copyright.
Si ati we ukiwa pale we ni mkabila, mtu wako akifanya mbaya wengine wasiongee, na mwingine akiingia sasa ndio unaona huyo ni mbaya, huyo ni mbaya.
Sasa mimi
Nikienda upande wa media, Mimi sioni haja ya parliament kuingilia media. Za zile anaenda kwa rally, za zile wanasumbuliwa na executive.
Mute simu, honorable member, mute your phone.
Asante, wacha
Ama ongee pale pale.
Spika, time yake imeshaisha. Ashuke chini.
Tuongeze.
Shuka, time yake imeisha.
niongee.
30 seconds, 30 seconds.
Upande wa media
30 seconds, my friend. Can you listen to me?
mimi nikiongea
Can you listen to me? 30 seconds.
kwa nini mimi mnaniongea bwana? Nyinyi ni one time ndio wanapiga kelele. Naongea, we pia utaongea time yako ikifika, usiniharass.
Hey. Nani?
It is my time.
Bana, you're wasting time.
Oh, yes.
Endelea.
Tukirudi upande wa media, wabunge wenye wanaingilia media si mzuri, juu media ndio inatuonyesha uchi yao. Tunataka media ikuwe respected. Watu wa media ndio wanatoa zile mabaya tunaona na zile mazuri inaonekana. Kama kuna mabaya wanafanya, wawache tu media wamulike, ndio Kenya iendelee mbele. Juu media wako na freedom yao na wako na sheria yao. Hakuna vile tutawanyang'anya nini yao na sheria imewakubali. Sasa ku close media hiyo ni kama dictatorship. Hiyo ni kama mnataka kutuweka kwa giza ili Wakenya wanyanyazwe na wasiongee. Media ndiyo atatuonyesha yeyote inafanyika vibaya na ile mazuri. Asanteni sana kwa hayo machache.
Haya, asante sana, honorable.